Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi, na hii leo nimefanya miadi na seneta maalum Esther Okenyuri ambaye alipata wadhifa huu akiwa na umri mdogo. Je, maisha yake katika uongozi yamekuwaje? Ni changamoto zipi ambazo amezivuka na kuwa kiongozi bora? Karibu sana katika jukwaa la mwanamke na uongozi, andamana nami kuanzia sasa hadi tamati. Ukiniita Mariam Jahid sitakosa kuitika. Na karibu sana katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Ujambo? Kwa manufaa ya mtazamaji, Esther Okenyuri ni nani?
Majina ninatambulika kama Esther Okenyuri na wengi huniita Esi kwa kifupi, na huko vijijini ninajulikana sana kwa jina la Kikisii Nyaituga, ambalo linamaanisha kama kivuli fulani hivi. Hivyo jina lina maana yake pia. Nimezaliwa katika kijiji kidogo cha Kenyenya, eneo bunge la Bomachoge Borabu, katika kaunti ya Kisii. Na nina miaka 32. Nimezaliwa katika familia ya watoto watano, mimi ndiye kifungua mimba. Na nikapata nafasi hii ya kipekee nikiwa nimeteuliwa na chama cha UDA kuwawakilisha kina mama kwenye bunge la Seneti.
Maisha yako ya utotoni yamekuwaje, Esther?
Kama watoto wa kikawaida wa familia nyingi za Kikenya, hasa zile sehemu za mashinani, kuwa kwangu nikiwa mdogo hakujawa rahisi, kwa sababu nimempoteza baba nikiwa katika darasa la 8 hivi nikisubiri kujiunga na kidato cha kwanza, na hivyo ikambidi mama kutushughulikia sisi ambao tulikuwepo. Haikuwa rahisi, lakini napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia.
Safari yako ya masomo ilianzia wapi na ilikuwaje?
Nimesomea katika shule ya msingi ya Kenyenya. Baadaye nilifanya vizuri sana katika masomo yangu ya darasa la 8. Nilikuwa na alama zaidi ya 400. Hivyo ikaniwezesha kujiunga na shule ya kitaifa ya The Kenya High School, ambapo nilimaliza masomo yangu ya kidato cha 4. Nikajiunga na chuo kikuu cha Masai Mara University, ambapo nilifanya degree yangu pale ya Bachelor of Science in Information Sciences, na pia nimesomea mambo ya CPA Accounting. Baadaye nilipomaliza kutoka chuo kikuu, nilipata kazi yangu ya kwanza na kampuni ya kibinafsi ya Safaricom. Na nilifanya muda mfupi mno. Baadaye nikajiunga na afisi ya naibu wa rais kipindi hicho kama Assistant Director Research. Na baada ya kufanya kazi yangu hapo kama Assistant Director Research, nimejiunga na bunge la seneti kama seneta mteule.
Esther, uligundua vipi we ni kiongozi?
Wanasayansi na wanasaikolojia wengi ambao wameandika vitabu hapa na pale na kuzungumza, wanasema pengine viongozi wanazaliwa, wengine wanajifunza. Pengine mimi niko katikati, kwa sababu kwenye shule ya msingi mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi, nilikuwa wale wanaopiga kengele ya kuambia wanafunzi muda umefika, pengine wa kwenda mapumzikoni, kwenda nyumbani. Katika shule ya upili pia nilikuwa kiongozi wa wanafunzi. Nilipomaliza nikajiunga na chuo kikuu, pia pale nilijitosa katika siasa za uongozi wa wanafunzi. Na katika chuo hicho kikuu nilipigiwa kura kama dada wa kwanza kuchaguliwa katika nafasi ya naibu mwenyekiti. Ilikuwa haijawahi kufanyika kwa sababu mara nyingi nafasi hiyo ilikuwa inaonekana kuwa ni ya wanaume. Pale mashinani tulitengeneza vuguvugu la vijana. Na kundi letu lilikuwa likijiita Kisii Youth Alliance, na tulikuwa tukizungumza haswa masuala yaliyokuwa yanahusu vijana na walalahoi kwenye jamii. Kundi hilo Wakati nilijiunga nalo waliweza kunichagua kama mwenyekiti tena.
Uliingia vipi katika ulingo wa kisiasa na ni nani alikushika mkono?
Mwaka 2017, wakati huo mheshimiwa aliyekuwa rais wakati huo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walikuwa wanafanya kampeni za kutaka kuchaguliwa katika awamu ya pili. Nikajiunga na chama cha Jubilee na nilipata nafasi ya kuchaguliwa kama aliyekuwa anasimamia vijana katika kaunti ya Kisii na kuwapigia debe, wakaweza kuchaguliwa kwa nafasi kwa kipindi cha pili. So kipindi kimoja nikirudi nyumbani kwenye matatu nilipokea simu, na simu hii hata hiyo nambari sikuwa naijua, lakini wakati nilipokea hiyo simu nilisikia sauti ilikuwa ya naibu wa rais Daktari William Ruto. Na aliniambia siku hizi uko wapi? Unajua sasa alikuwa ananikumbuka kwa sababu katika zile jitihada za kupigia Jubilee debe alikuwa amenionaona huko. Nikamwambia mimi niko nyumbani na sikufanikiwa kuchaguliwa, mambo yalienda mrama, so niko nyumbani. Ananiambia no, nataka uje Nairobi tuone kama tunaweza kufanya kazi gani ili ujiendeleze. Na hivyo ndivyo niliweza kupata nafasi ya kufanya kazi na ofisi ya naibu wa rais kipindi hicho.
Je, ni kitu gani ambacho kilikusukuma na kuanzisha mradi wa wanawake wakati wa kampeni za urais mwaka 2022?
Tulivomaliza hiyo kazi miaka 5, kwa sababu ilikuwa kandarasi ya miaka 5, niliweza kujiunga na chama. Wakati huo sasa chama kulikuwa kumeanza kuwa na msukosuko katika Jubilee. Wale ambao walikuwa wanamuunga Rais Uhuru Kenyatta na wale ambao walikuwa wanamuunga Daktari William Ruto ambaye alikuwa naibu. Na mimi nilichagua kuendelea kufanya kazi na naibu kwa sababu hata ndiye alikuwa amenipatia hii nafasi ya afisini. Kwa hivyo nilikuwa nikisaidia katika kile chama cha UDA. Nimekuja na vuguvugu la kina mama almaarufu Women for Ruto ambalo lilikuwa linampigia debe Mheshimiwa William Ruto aweze kuchaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, jambo ambalo tuliweza kulitimiza.
Naam, ulipochaguliwa na Rais William Ruto kuwa seneta maalum katika bunge la Seneti, ni kitu gani ambacho kilikukujia kwa akili?
Sikuwa sana na matumaini ya pengine kujiunga hapo kwa bunge la Seneti, lakini nilikuwa ninajua tu you serve at the pleasure of the appointing authority. Kwa hivyo singeweza kushurutisha yeyote yule kunipa nafasi. So unangoja tu nafasi ikitokea vyema utafanya kazi. So nafasi ilipotokea mimi nilichukua na kumshukuru Mungu, na huwa ninasema uteuzi wangu kama seneta mteule umechangiwa na mimi ni mtu wa bidii mno. Umechangiwa na bidii na kuwa mvumilivu kwa muda mrefu. Wengine wanadhani nimekuwa kwa muda mfupi. Hamna. Mimi katika bunge la Seneti na hudumu katika kamati tatu. Niko kwenye kamati ya biashara, viwanda na utalii, na niko kwenye kamati ya bunge la Seneti ya afya. Niko kwenye kamati ya madaraka na haki za wabunge.
Je, ni miswada mingapi ambayo umewasilisha katika bunge la Seneti awamu ya 4 kufikia sasa ambayo inamsaidia mchochole na kuleta maisha kabaha miongoni mwao?
Nimeweza kuleta miswada mbalimbali kwa muda huu mfupi ambao nimekuwepo. Nina mswada wa elimu ya uraia, County Civic Education Bill ya 2023, na nina mswada wa wachuuzi wadogo wadogo wa mtaani, Street Vendors Bill. Kama mswada huo wachuuzi wadogo wadogo unalenga kuangalia sana sana haki za wale wachuuzi, kwa sababu ukiangalia kama jiji la Nairobi ama Kisumu, majiji ambayo tunayo hapa Kenya, wale wachuuzi wadogo wadogo huwa wanadhulumiwa mno. Na pia mswada huu unazingatia kuangalia jinsi ya kupata sehemu ambazo wachuuzi hao wanaweza kukaa na wafanye biashara yao bila wao kudhulumiwa. Na si miswada tu, nimekuja na kauli nyingi. Ukikumbuka kuna kauli ambayo nilileta bungeni Ya yule mtoto ambaye alikuwa amenyofolewa macho huko Kisii. Na furahia kwa sasa mtoto ndio alikuwa kipofu lakini anajifunza kutembea, na hatua ziliweza kuchukuliwa, wale ambao walimnyofoa macho walishtakiwa. Nimeleta kauli pia ya kuangalia mambo ya kujumuishwa kwa kina mama na vijana katika mambo ya County Aggregation Industrial Parks na kauli zingine nyingi.
Esther, je, kuna tatizo ambazo umepitia wakati unawasilisha mswada kama wewe ni seneta maalum?
Mimi ningependa kusema sana sana huwa sipendi kuangalia mambo ya changamoto, kwa sababu mimi nimekwisha jikubali, mimi ni seneta mteule na hii nafasi inafaa kunipa nguvu za kuweza kugombea kiti siku za usoni ama kufanya mambo mengine hata kama si mambo ya kugombea kisiasa. Na ninatambua vyema fika kuwa mimi kama seneta mteule kuna mambo ambayo ninaweza kuyapigia kura na kuna mambo ambayo sina uwezo wa kupiga kura. Lakini kwa mambo ya miswada sijawa na changamoto nyingi, ila pengine ningependa kusema process ile inachukua muda mrefu mno, lakini sijawa na shida hasa kwa sababu nimepata uungaji mkono katika kamati, kama ile kamati ya sheria imeunga mkono hii mswada wangu wa elimu ya uraia. Kamati ya biashara imeunga mkono mswada wangu huu wa wachuuzi wadogo wadogo. Kwa sehemu hiyo sijapata changamoto nyingi.
Ni takriban miezi 14 tangu uingie katika wadhifa wa seneta maalum. Je, ni miradi ipi ambayo umefanya kufikia sasa?
Sana sana wakati siko bungeni huwa nina huko nyumbani sasa vijijini, kwa sababu unatambua fika seneta mteule hana kitengo cha bajeti kama wale wenzetu ambao wamepigiwa kura, ambao wana allocations kama za NGAAF na CDF. Lakini katika hiki kitengo changu kidogo huwa na ninajiunga sana na projects ambazo zinaendelea mashinani, hasa kama kuna michango ya vikundi vya kina mama, mimi natoa mchango wangu kibinafsi, na ninajiunga pia na viongozi wengine hasa kwa michango ya makanisa kwa kuwazika ambao wametuacha, kwa sababu kwa maisha ya mbunge mambo mengi ambayo yanatufikia ni kama hayo. Kwa hivyo ningependa kusema kwa muda huo mfupi bungeni ninachangia na kijijini ninachangia, haswa masuala ya kina mama na masuala ya vijana. Tena ninafuatilia sana mambo ya michezo.
Michezo, unapenda mchezo gani?
Mi napenda mchezo wa soka, lakini vile nilikuja hapa bungeni hawana mpira wa huu mchezo wa soka wa kina mama. Wana wanaume tu, tumejaribu kusukuma. Tena huwa mimi na participate kwa 1500 meters ya mbio za kina mama ya members.
Unakimbia?
Tukienda kwenye mazoezi tunajiandaa katika michezo ambayo itakuwa inafanyika Kigali kuanzia tarehe 7 Disemba. Tutakuwa na michezo ya mabunge tofauti tofauti ya Afrika Mashariki.
Unafanya nini wakati umepumzika, umeacha hiyo mishemishe za uongozi, huwa unafanya nini pale nyumbani?
Mimi napenda kusikiza mziki wa rumba. Wao wanasema mziki sijui wa watu wazee ama wa enzi ambazo zimekwisha enzi za huko nyuma, lakini mi nadhani ule mziki hata kama wakati mwingine huwezi kuelewa maneno ambayo yanasemwa, lakini ukisikia vile wanacheza vinanda unasikia ni kama unaelewa hata yale maneno ambayo wanasema. Na pia ninafuatilia documentaries sana, documentaries, na wakati sasa sifanyi hayo yote, mi napenda kushona hizi like mats.
Umeshona ngapi hizi?
Nimeshona hata kwa nyumba mats nimeweka ni ambazo mimi nimeshona.
Chakula kati ya unapenda mutura ama unapenda smoky pasua?
Smoky pasua. Na unajua hiyo smoky pasua ni kama ukila moja unataka kuongeza ingine.
Sasa unaweza simama hapo kwenye hicho. Kwa nini uliamua tu kunyoa nywele, sio kuweka yale mawigi kama wenzako vile wanavaa ama wanaeka? Kwa nini uliamua tu kuchukua muonekano huo wa nywele?
Kila nyani na starehe zake. Sasa mimi tangu utotoni nimekuwa, pengine ni jinsi ambavyo nilikuzwa, nimekuzwa nikiwa nikinyoa nywele yangu na nikawa nimezoea, na ninapenda asili ya Kiafrika Ni rahisi sana sababu kila asubuhi ni kuiosha tu na kuchana, ni rahisi sana.
Ukimalizia, watu wengi wanasema kuwa ukiona mwanamke amenyoa, jua huyo ni wife material. Je, uko na mtu ama tayari ushachukuliwa?
Na unajua ambao wanasema hizo wife material sijui zinakatwa wapi, lakini unajua kila mtu huwa ana kitu ambacho kinampendeza. Kuna wengine pengine wanapendezwa na wenye nywele fupi, wenye nywele ndefu, wenye weave. Chaguo jinsi nimesema kila nyani na starehe zake. Na mimi singetaka kuzungumzia sana mambo yangu ya kiuhusiano, lakini sitafuti.
Naam. Utafuti.
Ndio.
Habari ndio hiyo. Je, serikali inaweza kujitahidi vipi ili iweze kujumuisha wanawake mashinani katika maendeleo ya magatuzi?
Katika magatuzi haya yote 47 ambayo yako katika taifa letu la Kenya, akina mama ni jeshi kubwa na ndio wengi zaidi. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba wakati mwingi akina mama wanasahaulika, hata ikiwa si mashinani tu, hata penye majadiliano ya maana yanaendelea. Wakati mwingine utakuta wanaume wanazungumzia mambo yanahusu akina mama na wanawake hawapo.
Na wanawake hawapo.
Kwa hivyo serikali inafaa kuwa na miundo msingi ya deliberate ya kushinikiza kuwa wanawake wawe kwenye sehemu hizo. Jambo la pili, kunafaa kuwa na kufunza tu mafunzo ya kinyumbani. Si kila mwanamke ambaye anaweza jiunga na mambo ya kisiasa. Wanawake wana uwezo tofauti tofauti, lakini kunafaa kuwa na mafunzo na idara mbalimbali za serikali za kuwagutua kina mama na kuambia kuwa tuna miradi kama hii ambayo inaendelea. Kama sasa kuna hela nyingi mno ambazo serikali imetenga za kusaidia vikundi vya kina mama. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa kina mama wengi wajiweki kwenye vikundi ili waweze kupata pesa hizi. Huwezi patiwa hizi pesa ukiwa wewe mwenyewe. Mkiwa kwa kikundi ni rahisi.
Je, maono yako ni yepi katika uongozi?
Kazi ya uongozi ni kama kazi ya kuwa mhubiri, ni kazi ya kujitolea. Wengine wanaweza kuiona kivingine, lakini mimi naiona kazi hii ni kama ni kazi ya kujitolea. Na kuna kiongozi mmoja Martin Luther King ambaye alisema, kama wewe ni mtu ambaye anafagia, fagia mpaka mtu mwingine ambaye atakuja sehemu hiyo atasema kweli kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafagia hapa. Na hivyo ndo mimi huwa ifanya kazi yangu, hata kama ni kwa kiasi tu, lakini wale ambao unawafanyia kazi wanafaa kuona mabadiliko kwa hata hicho kipindi kidogo ambacho umekuwa kwenye nafasi hiyo. Hiyo ndio katika uongozi wangu mimi huwa nafanya kazi hivyo, kwa sababu hizi ni nafasi unazipata kwa muda. Sisi ni wapita njia, pengine kipindi fulani hautakuwepo, utakuwa kwenye nafasi ingine, lakini kwa muda huu ambao umepata kufanya kazi, fanya kazi ili iwe jinsi Martin Luther King alisema, mpaka ambaye atakuja hapa sema enyewe kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafagia hapa kitofauti.
Shukran sana Esther Okenyuri kwa kutenga muda wako na kujumuika nasi katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Na mpenzi mtazamaji, ndio hapo tunatia kikomo katika jukwaa letu la leo la mwanamke na uongozi. Natumai tumepata mawili matatu kutoka kwa safari yake seneta maalum Esther Okenyuri. Ni yepi ambayo tumepata kujifunza? Hayo nitakuwa na kuachia uweze kuyatafakari siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili. Kwa heri hadi wakati mwingine, ukiniita Mariam Mjahid nitaridhika zaidi. Bye.